Anauliza imani yenu iko wapi?
Yohana anawaambia wanafunzi wake kwamba nendeni mkamuulize, hivi ndio yeye au tumtarajie mwingine? Yesu anaambia kwamba kamwambieni kwamba wafungwa wanahubiriwa kufunguliwa kwao, viwete wanapokea uponyaji, wanatembea, wakoma wanatakaswa.
Wanatembea. Yohana alipopelekewa habari hizo apostol, akasema kama hayo mambo yanafanyika ni yeye.
Ni yeye, wala tusiwe na mashaka naye,
Kama hayo mambo ndio yeye.
kwa sababu Isaya alishikisha kutabiri kupitia sura ya 61 kwamba yeye kazi itakayomleta ni kufungua wale waliofungwa.
Ni watu mbona hamtaki kufunguliwa? Kuna mtu mmoja tulikutana naye apostol, tunamwambia umefunguliwa, hataki, anataka kuendelea kuwa mtumishi apostol.
Na alifika mbali, yeye akaweka wazi kabisa kwamba yeye atasimamia hichi anachokiamini.
Anasema kama mimi nitasimamia hapa kwamba mimi ni mtumishi. Hapana, wewe ni mwana.
Yaani watu bwana wamepandikizwa mbegu mbaya sana. Na ndio maana mtu unapomhubiria kuhusu kufunguliwa kwake anakataa. Kwa sababu gani? Yaani wengine wamefika mbali zaidi, wanasema kwamba tatizo nyinyi injili yenu ni nyepesi nyepesi, yani ni rahisi rahisi, yani nyinyi mnachukulia kirahisi rahisi. Kwani mnafikiri injili ya Yesu Kristo ni ngumu kiasi hicho kama mnavyosema nyinyi?
Ni ngumu. Hivi watu wangepanda milimani kumfuata Kristo,
Kama kweli Yesu angekuwa anaua au injili yake inasema kwamba wewe hufai katika ufalme wa Baba, nani ambaye angemfuata?
nani angemfuata?
Nani ambaye angemfuata mlimani?
Yaani fikiria tu kwamba kama angekuwa anahubiri habari za kwamba watu wale wangehukumiwa na kufa, watu wale hawafai, nani angemfuata mpaka milimani?
Unaona, unafikiri kwamba wale wote waliokuwa milimani walikuwa wanafuata samaki tu? Wengine walikuwa wanafuata maneno.
Alikuwa anafuata maneno.
Walikuwa wanafuata maneno, sio wote waliokuwa wanataka samaki.
Na maneno gani? Maneno ya uzima ambayo alikuwa anayatamka Kristo. Kwamba yeye kazi yake ilikuwa ni kubariki, sio kulaani.
Sio Qur'ani. Wala Yesu hajaleta hiyo mipango ya wanadamu kwamba mtu asipotoa zaka kwamba hatustahili kuwa katika pendo la Baba. Si kweli, si kweli. Hatutaki kurudi katika masomo ya nyuma, lakini ukweli ni huu kwamba Yesu Kristo hataki hizi sadaka.
Amekataa kwenye kitabu cha Waebrania 10.
Amekataa.
Hataki, amekataa sasa.
Hataki. Kwa sababu hivi vitu ni sheria, sheria ndio imeagiza, sheria ya Torati.
Ni sheria. Anasema zaka na matoleo huku yataka.
Sikuyataka tena.
Ndugu mtazamaji, soma Waebrania 10.
Kwa nini mnaendelea kuwafungia watu kongwa wakati ninyi wenyewe hamtaki hata kufuata? Wachungaji tunawauliza swali kwenu sasa. Kwa nini mnaendelea kufungia watu kongwa wakati ninyi wenyewe hamtaki kufuata?
Maandiko apostoli anasema kwenye ile Mathayo 23. Anasema wao wanawafungia watu kuingia mbinguni wakati wao wenyewe nao hawaingii.
Hawaingii. Yaani wanafungia, wamewekea watu mipaka wakati wao wenyewe hawataki kuingia.
Wanawaambia wao hawaendi, hawaendi.
Lakini watu sasa leo wasikilize neema ya Mungu kwamba mtazamo wa mwanadamu alionao sio kama wa Yesu Kristo, wala sio kama wa Mungu.
Hii neema ni ya bure. Sisi tunataka tukuambie tu haya maneno kwamba pokea kwa jina la Yesu, kwamba Kristo anakufungua.
Yeah.
Ukimwamini tu, wewe huna kikwazo kingine chochote, mbinguni unaenda. Ukimwamini tu Kristo, yani wewe huna kikwazo, hakuna cha mchakato, hakuna cha kulia, sio wokovu. Biblia isemi hivyo, inasema watakaoamini na kubatizwa wameokoka, na asiyeamini amehukumiwa.
Wameokoka.
Sasa angalia Injili tunayokuambia, kama hutaamini utahukumiwa.
Na wewe unakuwa mtakatifu kwa sababu gani? Umeamini kwamba Yesu Kristo amechukua dhambi zako.
Hiyo ndio kuamini hapo. Sio kuamini kuishi maisha, hapana.
Yeah, ndio kuamini. Unakuwa mtakatifu kwa sababu umeamini kwamba Yesu Kristo amechukua dhambi yako milele.
Unapata haki
Unapata haki. Yaani wewe unafanyika kuwa mwana.
ya kufanyika kuwa mwana kwa njia ya kumwamini. Rahisi.
Basi.
Hapo ni kitu rahisi sana, unajua.
Simple. Hamna mchakato, si nini, si nini ukajazwe, si nini, si mchakato wa mafundisho, si nini, hapana. Kazi ya kufundisha ni Yesu Kristo mwenyewe.
Yeye ndio anafundisha. Sisi kazi yetu ni mashahidi. Amesema muwe mashahidi wangu. Sisi tunakuwa mashahidi kumshuhudia kwamba alikuja akaichukua dhambi, au sio bana, akafufuka, na sisi tu tumekuwa hai kwa sababu ya uzima ambao yeye ametuletea, kwamba hatuna dhambi.
Yeah. Yeah.
Sisi ni kumshuhudia kwamba alikuja na akafanya hiyo kazi. Sisi ni mashahidi.
Tumefundishwa sana, sisi tumefundishwa sana, lakini hatukuwahi kubadilika, na tulikuwa tunafundishwa kuhusu kubadilika, hatukuwahi kubadilika hata siku hii, hatukuwahi. Ndio kwanza tulikuwa tunaongeza kasi ya kuweza kufanya maovu na kufanya vitu ambavyo visivyofaa. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunaamini kwamba sisi tunapofundishwa kukataa mabaya, kwamba ni kweli unapofundishwa hivyo unaacha, si kweli
Ingekuwepo apostle kwenye makanisa wangekuwa basi wote wana nini?
kabisa
Mbona watenda maovu wako?
kabisa.
Iko hivi, anayeweza kukubadilisha ni Kristo.
Ni Kristo mwenyewe.
Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kukufundisha wewe hekima, sijui na nini, hakuna.
Yeah. Hakuna kabisa.
Ina maana unapomwamini Kristo, Kristo anakaa ndani yako, yeye ndio ana control kila kitu. Mara nyingi tunakuwa tunasema haya maneno. Wewe ni kumwamini tu Kristo.
Yeah. Yeah.
Apostle, acha bwana. Kukusifu kweli
Yeah. Yeah. Hatuwezi.
ila si zangu
Hatuna namna ya kumsifu Mungu. Hatuna namna ambavyo tunaweza tukaeleza kwamba Mungu sifa zetu sisi zimekaa katika mkao huu.
wanazi.
Hatuna namna ya kukueleza.
Yaani moyo wangu hakuna kingine kukusifu kwa chochote
Yeah. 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 Ila sifa.
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Yeah. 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 Dr. Ipyana, Mungu amekutumia kwa viwango vikubwa sana. Roho Mtakatifu amekutumia sana.
Alo ameimba kwa kiwango cha juu sana
Ya Kristo amekutumia kabisa. Wala sio kwa akili zako.
kwamba moyo wangu hauwezi
Ya umetambua kabisa Dr. Ipyana. Umetambua kabisa.
Unajua apostle wengi wanajua kwamba anaweza kubadilishwa na mchungaji wake, anaweza kubadilishwa na mahubiri.
Si kweli. Ya.
Biblia inasema hauwezi kuutawala mwili kwa ukali.
Ya. Ya.
Kukusifu
We
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana
zangu hizi Bwana zikubali, moyo wangu kukusifu kweli, ila sifa zangu Bwana zikubali, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi
Mungu, sifa zetu zikubali tu, zikubali.
Bwana, sisi tunakushukuru Baba, sisi tunakushukuru, wewe ni mwaminifu sana, umetufungua kwa kiwango kikubwa.
Ya, zikubali. Ya. Ya.
Bado tunatamani kuendelea kukujua kiwango kwa kiwango, zaidi na zaidi, tufikie level ya cheo cha Kristo.
Zaidi na zaidi. Ya. Ya. Ya.
Tunaendelea kukufungua, ndio shauku yetu, na hatuweki akili yetu hata kidogo.
Ndio shauku yetu. Ndio shauku yetu.
Na Bwana tunasema hatutatumia akili yetu hata siku moja.
Ya. Ya. Ya.
Na watu wako Kristo wafungue katika jina la Yesu, waijue hii neema, wasitumie akili hata kidogo.
Ya. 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 Fungua, fungua Yesu.
Fungua watu wako Baba.
Fungua.
Watu wako wamefungwa, wanateseka na sheria.
Fungua. Ya. Ya.
Watu wako wamekamatwa,
Sheria zinawatesa sana. Ya. Ya, hazitoshi. Ya. Ya.
hazitoshi. Yes.
Ya, ya, ya. Kwa matendo yako Mungu.
Matendo ni makubwa sana Apostle.
Ya, ya, ya. Ya.
Ndimi elfu elfu.
Ya. Ya. Matendo ya Mungu ni makuu sana.
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu
Leo Bwana zikubali.
Bwana Baba, tunakusifu,
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli.
tunakutukuza, tunakuabudu. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni mtakatifu.
Yes, yes Bwana. Sifa zako Bwana tunazikubali sana Mungu.
Baba, wakumbuke watu wako. Baba, watakase watu wako wanasikiliza habari njema,
Ya. Yes, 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 yes. Yes Bwana.
wafungue Baba, Waweke huru katika jina la Yesu.
Sijui namna gani Bwana tukueleze, sijui ni namna gani tukueleze Mungu,
Uzima wako Mungu kawe juu yao.
sijui tuseme nini Bwana, kwa upendo Bwana huu ambao umetupenda Bwana.
Fungua watu wako Mfalme, fungua fikra zao na fahamu zao,
Ya fungua Bwana, ya tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana kwa ndugu zetu, tenda Bwana kwa ndugu zetu hao, tenda Bwana kwa ndugu zetu hawa Mungu ambao wamekamatwa na sheria, wamekamatwa na torati mpaka sasa Bwana hawajakujua kabisa kwamba Mungu wewe unaweza kuwatoa katika sheria.
wakajue kwamba umetoa bure. Asante Mfalme. Oh, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Oh, shanda baba.
Hawajajua kwamba Mungu wewe unaweza kuwatoa katika torati. Kuna watu ambao Mungu wapo na wanafundisha, wanasimama katika Mungu, katika madhabahu yako Bwana, na wakiamini kwamba Mungu wewe hujawakomboa, hujawatoa katika laana ya torati.
Oh, shanda baba.
Wanasema Bwana Mungu wewe bado kuna mchakato Mungu, hebu jaribu kuwafungua Bwana, wafungue Bwana watu wako Mungu, ni watoto wako Bwana, tunawaombea Mungu.
Oh, shanda baba. Yebobo
Oh Yesu Kristo Baba, wasaidie Mungu wetu wa mbinguni, wafungue Bwana.
Shanda baba.
Ni shauku yetu Bwana kujua kwamba Mungu upo, ni kweli, ila Bwana shauku yetu kubwa Bwana ni kwamba Bwana watu wetu Mungu au ndugu zetu Bwana wafunguliwe Mungu, dunia nzima ifunguliwe, ndio shauku yetu Bwana, ili tuishi kwa amani, ili tuishi kwa upendo, ili tuishi Bwana kama ulivyokwisha kutuombea kwamba ulisema kwamba Bwana unatuombea umoja na kwamba umeenda kutuandalia mahara, na mahara Bwana ulikwisha kutuandalia. Ni kweli Bwana, tupo katika raha yako Mungu, tupo katika raha yako Mungu. Ndipo Bwana tunasema Baba, tunahitaji hata hao ndugu zetu Mungu uwaingize katika raha hii ambayo Mungu umetuketisha sisi, umetuketisha sisi ambao Bwana tayari sisi tumekwisha kuingia katika raha ambayo Mungu ulikusudia Bwana ulimwengu wote uweze kuingia. Baba, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, Mungu uliyemtoa mwanao kwa ajili yetu Bwana, azichukue dhambi za ulimwengu. Na tunasoma katika Yohana Bwana 1:29 kwamba ametazama, Yohana anasema hivi, tazama, anasema hivi, tazama mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu. Na tunaamini kwamba Bwana mwanao alikwisha kuchukua dhambi zetu, lakini Bwana tunang'ang'ana na mafundisho ya kizee, mafundisho kama ya kishirikina, mafundisho ya kiganga. Baba, tunakataa kabisa Mungu kufundishwa vitu ambavyo Roho Mtakatifu viko kinyume na wewe. Tumechoka Bwana watu wetu kusikia, au tumechoka Bwana kusikia watu wetu wanafundishwa vitu ambavyo Mungu vipo kinyume na wewe. Baba, hizo kamba na mitego ya ibilisi Bwana ikakatike kuanzia sasa, kuanzia sasa. Leo sisi tuko kwa ajili ya kukushukuru wewe Mungu, tuko kwa ajili ya kukushukuru wewe Mungu, Mungu ambaye wewe umetuokoa katika laana.
Yes. Yes. Yes.
Mungu tunashukuru kwa sababu Bwana wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako wewe.
Yes. Yeah.
Baba, tukupe nini? Sisi hatuna cha kukupa, sisi hatuna cha kukupa Mungu.
Yes. Yes.
Baba, mioyo yetu tunaimimina kwako tu, kwa sababu Mungu tunaamini kwamba umekwisha kutuondoa katika laana, umekwisha kutuondoa katika mitego ya yule ibilisi shetani. Baba, tumenaswa sana katika kongwe ile ya ibilisi, lakini Mungu umekwisha kutuondoa sisi.
Yes.
Baba, shauku yetu sisi watoto wako ni Bwana ni kutaka sana ndugu zetu wafunguliwe, wake zetu wafunguliwe, watoto wetu wafunguliwe, wachungaji wafunguliwe, maaskofu wafunguliwe, maprofeti wafunguliwe, manabii wafunguliwe.
Wafungue. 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 Wafungue Baba. Wafungue. Yes.
Baba, kila utakayomkusudia Bwana kwamba Bwana fungua, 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 fungua Bwana, fungua Bwana. Yako makanisa Bwana yamekamata watu wako Mungu. Tunajua kwamba unaona sana tu, unaona sana, unaona sana kwamba Bwana watoto wako wanahangaika na wanahangaishwa, wanahangaishwa Bwana.
Toa ufahamu. Toa ufahamu wa sheria. Toa ufahamu wa sheria. Weka neema yako.
Wasaidie Mungu wetu mbinguni, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana,
Weka neema yako Baba. Watu wako wape neema Mfalme. Wajue wewe ni Mungu wala huhitaji mchakato wa mwanadamu wala akili yake.
wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo, neema yako iwafunike na kuwatamia. Mungu afungue, wakajue kama wewe ni Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Oh Yesu, wasaidie, wasaidie Kristo, wasaidie.
Wewe Baba huhitaji chochote, bali watu wako wafunguliwe wawe huru Baba.
Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu. Oh Yesu Kristo, oh Yesu Kristo.
Neema yako, neema yako, uweza wako katika jina la Yesu Kristo.
Baba tusaidie Mungu wetu mbinguni, Baba tusaidie Mungu wetu mbinguni, Bwana tusaidie Bwana.
Fungua watu wako Mfalme, wahurumie Bwana kama ulivyohurumia wana wa Israeli kutoka kule Misri.
Oh Yesu Kristo, oh Yesu Kristo,
Mungu wafungue watu wako katika sheria, wajue uweza na mamlaka ulizo nazo na jinsi ulivyotutoa katika tabu, katika shida, katika sheria.
Baba, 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 tunaomba Mungu wetu mbinguni, katika jina la Yesu, saidia Bwana.
Roho za ibilisi za kukamata watu na sheria zao zikashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Baba saidia Bwana.
Uweza na mamlaka Mungu ukamimine juu yao kuanzia sasa, wakahubiri habari njema, wakakutangaza Wakutangulize wewe Mungu, wakijua kwamba Baba umeokoa watu wako.
Haleluya. Wanaimba Bwana, haleluya, Oh. Hallelujah.
Ninang'oa kila aina ya makongwa yote yaliyowafunga na utaji wa uso, waone mbele ya kwamba Kristo umetoa dhambi na kutuweka huru kwa njia ya kukuamini.
Ya. Ya. Katika jina la Yesu Kristo. Ya, ya, ya. Ya, ya.
Katika jina la Yesu Kristo ninapanda roho ya habari njema na neema yako ikae juu yao katika jina la Yesu Kristo.
Ya, ya. Hallelujah.
Oh, haleluya!
Ya.
Pokea baraka katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Oh.
Hallelujah.
Hallelujah. Maserafi wanaimba haleluya, oh haleluya.
Hallelujah.
Apostle, naona Mungu anaenda kuwafanyia kitu hawa watu.
Hallelujah.
Naona kabisa walio wagonjwa wanaenda kuponywa.
Asante Yesu.
Ninaona kabisa watu walioteseka na makongo ya dini wanaenda kufunguliwa.
Asante Kristo Yesu.
Ninaamini ya kwamba habari njema Kristo anakwenda kuhubiriwa katika ukamilifu wako.
Ya. Ya.
Oh, haleluya.
Ya.
Oh. Makerubi na serafi wanaimba haleluya.
Oh, hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.